Ladies and gentlemen, ninawasalimu popote mlipo, hamjambo. Saa chache baada ya aliyekuwa naibu rais Rigathi Gachagua pamoja na aliyekuwa makamu wa rais wake Mwai Kibaki Kalonzo Musyoka kusema kwamba kuna njama ya kumtia mbaroni gavana wa kaunti ya Trans Nzoia George Natembeya siku ya Jumatatu tarehe 19 mwezi wa 5 mwaka 2025, maafisa wa DCI pamoja na wale wa kupeleleza kuhusiana na mambo ya ufisadi EACC waliweza kuvamia nyumbani mwake Gavana George Natembeya upande wa Milimani, Kitale, Trans Nzoia County, wakiwa na nia ya kuweza kumkamata, lakini kwa bahati mzuri ama mbaya George Natembeya hakukuwa pale.
Governor Natembeya is threatened as we speak. On Monday, which is tomorrow, they are supposed to go, they have obtained search warrants to go and search his house. Their intention in Governor Natembeya ashikwe tu aonekane ameshikwa na watu wa Trans Nzoia, governor ameshikwa, alafu wamwachilie. Watakuwa wamemweka aibu ya kutosha. We are saying we are on the lookout, and if they dare arrest Governor Natembeya, I've spoken to my brother Eugene Wamalwa, his party leader, to be on the lookout.
Ati wewe unataka kushika Rigathi Gachagua, itawezekana? Itawezekana? Mnasema ajaribu. Hata saa hii tumepata habari ile governor ya Trans Nzoia anaitwa George Natembeya, ati wanataka kushika yeye. Mimi namwambia watu wangu hapa Murang'a, wakishika Natembeya, hata sisi tutafunga barabara tusimamishe hii Kenya.
George Natembeya siku za hivi karibuni amekuwa akigonga vichwa vya habari baada ya kusemekana kwamba kuna kutoelewana kati yake pamoja na seneta wa kaunti ya Trans Nzoia ambaye ni Allan Chesang. Allan Chesang anamlaumu ama anamshtumu Gavana George Natembeya kwa kuweza kushiriki kwenye siasa za ukabila pamoja na ufisadi, huku George Natembeya yeye akisema kwamba hataweza kutishika. Viongozi mbalimbali tukianzia madiwani nikimaanisha MCS pamoja na kiongozi wa chama cha DAPK Kenya, mtu ambaye anaitwa Eugene Wamalwa, waliweza kulazimisha maafisa wa polisi wakaingia nyumbani mwake George Natembeya wakiwa na nia ya kuweza kuwashtumu maafisa wa polisi kwa kuweza kuvamia George Natembeya nyumbani kwake. Hii inakuja siku chache baada ya George Natembeya pamoja naye Eugene Wamalwa na viongozi kutoka eneo la Western part of Kenya kuandaa maandamano kukashifu kitendo cha Rais William Ruto kuuza makampuni ya sukari kutoka eneo la Western. Si nyote mnakumbuka juzi Gavana Natembeya pamoja na Eugene Wamalwa na viongozi kadhaa waliweza kupigwa tear gas walipokuwa wanazuia serikali isije kauza makampuni ya sukari kutoka eneo la Western part of Kenya. So kipindi ambapo EACC walikuwa wanapiga kambi nyumbani kwake George Natembeya siku ya Jumatatu tarehe 19 mwezi wa 5, vijana wafuasi wa George Natembeya waliweza kujitokeza kwa wingi sana wakiwa na hamaki wakisema kwamba George Natembeya anawindwa kisiasa kutokana na msimamo wake thabiti kwamba hataweza kununuliwa aingie ndani ya serikali jinsi ambavyo Wetangula pamoja na Mudavadi waliweza kufanya. Cha kushangaza, vijana hawa ambao ni wa Gen Z hawaogopi maafisa wa polisi. Waliamua kutoboa magurudumu ya magari ya polisi, wakaweza kuwasha moto barabarani wakionyesha hamaki yao kwamba Hawataki gavana wao aweze kutiwa mbaroni. Wacha nikwambie, President William Ruto penye imefika, anajaribu kuweza kuona je, akikamata viongozi wananchi watareact kivipi? If this is George Natembeya, what about William Ruto arrests Rigathi Gachagua? Hichi ni kitendo ambacho ninaweza nikasema kwamba William Ruto anataka kujiletea vita katika taifa letu la Kenya.
Bro, ni aje? Niko huku mlimani.
But ladies and gentlemen, why do you think they want to arrest George Natembeya? Kwa sababu mimi ninazungumza kutoka kwa yale ambayo yameweza kusemekana na kiongozi wa chama cha DAPK Kenya ama DAPK Eugene Wamalwa. Amesema kwamba amezungumza na George Natembeya. Natembeya yuko salama salimini, hayuko nyumbani kwake mahala ambapo maafisa wa polisi na DCI waliweza kutumwa upande wa Kitale Milimani. So serikali imeweza kufanyia kazi ya bure kwenda kumtafuta Natembeya upande wa Kitale kumkamata, lakini hawajaweza kumpata. Kukamatwa kwake George Natembeya, mpenzi mtazamaji, kunakuja siku chache tu baada ya viongozi ambao ni wandani wake Rais Ruto kusema kwamba wataenda kuchochea kuondolewa kwake mamlakani Gavana George Natembeya kupitia kwa njia ya impeachment. Tuliweza kuona Allan Chesang, seneta wa kaunti ya Trans Nzoia. And by the way, do you know Trans Nzoia is a cosmopolitan place whereby we have half of the people are Kalenjins and half of the people are the Luhyas. Kaunti ya Trans Nzoia ni kaunti ambayo iko na watu mseto. Unanielewa mpenzi mtazamaji? So viongozi kama vile Cherargei, Allan Chesang wakasema kwamba Natembeya anapaswa kuweza kuondolewa mamlakani kupitia kwa njia ya impeachment kwa kile ambacho wanasema kwamba anaeneza ukabila. Lakini ladies and gentlemen, mimi na wewe tunajua kwamba Kuna sababu ambayo imeweza kufanya serikali wanataka kumkamata George Natembeya. Sababu gani hizo? Kama wewe ni mgeni, piga subscription, like video, bonyeza kengele, tusonge mbele kwa utaratibu, kwa sababu ukifanya hivyo, mpenzi mtazamaji, utakuwa umechangia kwenye ukuaji wa hichi kituo nambari 1 cha Kenyan Media, kwa sababu hiyo ndio njia moja ya kuweza kusapoti kituo hichi kiendelee kugrow. Karibu tusonge mbele. Reason number 1 ambayo inafanya serikali kumwinda George Natembeya. Serikali yenyewe inasema kwamba George Natembeya ni mfisadi, yaani a corrupt leader. Kuna pesa za madawa, kwa sababu niliweza kumsikia Allan Chesang, seneta wa kaunti ya Trans Nzoia, akisema kwamba kuna pesa ambazo zilikuwa zinapaswa kuweza kununua madawa katika kaunti ya Trans Nzoia zimeweza kupotea. Kwa hivyo anahisi kwamba, kulingana na Allan Chesang, anasema kwamba yeye anahisi kwamba hizo pesa zimeweza kufyonzwa naye George Natembeya. Lakini kwa upande mwingine George Natembeya yeye anasema kwamba yeye ni mweupe kama pamba, yeye ni mweupe kama huu ukuta, hana kosa lolote, ila akasema kwamba anajaribu kuwindwa kutokana na siasa. So akasema kwamba siasa ndizo zinafanya anawindwa na yeye hajaweza kupora mali yoyote.
Na hivi karibuni tumegundua, hata hii makamati kitu tunaongea, tutaanza kuwaita Senate tujue kwa nini hamfanyi kazi yenu hapa chini. So ukiona inakuja napita nafika Senate, iko maneno. Na hiyo gazeti ulisoma, nimeshangaa uliona mambo ya walimu, lakini ukuona mambo ya pesa imepotea kwa hiyo hospitali ambayo iko hapa. Sasa usome vizuri.
Tishwa, maana sisi hatutishwi. Na mimi ni mtu mwadilifu, nimefanya kazi kwa serikali miaka 26, hakuna hata siku moja kumekuwa na audit query. Anatembea anaulizwa aliiba nini, hakuna hiyo, hakuna hiyo ujanja hiyo. Basi tutafutie maneno kuja kutuwekea maneno tuwatupake matope, waanze kuharasi watu hapa. Ndio mimi sitakubali, sitakubali. Na nimesema mtu akiwekea mimi mambo, nitaweka Roho Mtakatifu mbele. Yeye apambane na Mungu kwanza, si ndio? Na sisi wote tunapiga magoti tunaomba Mungu na Mungu huwa anatusikia. Usitendee mtu udhalifu kwa sababu uko na nguvu. Hii taifa la Kenya ni letu sisi wote, sio la watu wachache, hapana. Hakuna mtu ambaye ako na title deed ya taifa la Kenya. Sisi wote tunamiliki taifa la Kenya in equal shares. Hata hapa Trans Nzoia, hii Trans Nzoia sio yangu, Trans Nzoia ni yetu sisi sote, ndio? Umenichagua tu kama kwa kiongozi kwa sasa, itafika wakati mimi napatia mtu mwingine. Mimi nitaanza kuringaringa hapa na kuanza kuwapimia nyinyi hewa kwa sababu mimi ni gavana? Hapana, hiyo sio ungwana hata kidogo. Kwa hivyo wale wa jamaa ambao mko Nairobi, sikia bana. Sisi hatutaki maneno yenu hiyo. Sikizeni bwana, wachana na maneno yenu hiyo bwana.
Kipindi ambapo umeweza kumsikiliza Natembeya akisema kwamba yeye ni mweupe kama pamba, yeye ni mweupe kama huu ukuta. Eugene Wamalwa, kiongozi wa DAPK, naye baada ya DCI pamoja na EACC kuvamia nyumbani mwake, Natembeya aliweza kuvunja ukimya na kuzungumza kwamba wale maafisa waliweza kutafuta ama walifanya msako nyumbani kwake Natembeya, hawakuweza kupata hata kitu kidogo, hata hawakuweza kupata zile pesa ambazo walikuwa wanatafuta. Mbona wanamwinda Natembeya?
Wametuma askari hapa kwake, wamefanya raid asubuhi ya leo, lakini leo tumekuwa hapa na mawakili na viongozi MCAs wote na ile search imeonyesha ya kwamba hakuna chochote kimepatikana kwa gavana.
Wako hapa.
Walikuwa wanatafuta pesa, hakuna pesa imepatikana hapa.
Makofi wewe.
Eti gavana sijui ameiba pesa iko chini ya kitanda, hakuna pesa chini ya kitanda. Na leo tunasema hii kwa Bwana Zakayo, Bwana Kasongo, ya kwamba wewe upende usipende, wewe ni one term.
Hiyo ndio sababu ya serikali. Lakini sasa sababu ya kisiasa ambayo wanamtafutia Bwana George Natembeya, it is because George Natembeya ameendeleza vuguvugu ambalo linaitwa Tawe Movement eneo la Western part of Kenya. Hili vuguvugu la Tawe linakataa viongozi ambao wako ndani ya serikali, the likes of Moses Masika Wetangula, the likes of Musalia Mudavadi. Huku George Natembeya akisema kwamba hawa viongozi wameelekea ndani ya serikali kujibinafsisha, wala sio kuweza kutetea haki za wananchi wa kawaida kutoka eneo la Western part of Kenya. Kwa hivyo George Natembeya ameweza kuonekana ni mtu ambaye ni kingpin wa Western ambaye anatetea maslahi ya wananchi. Tumeweza kuona jinsi ambavyo anawakusanya wananchi, anawagawia pembejeo. Serikali mpaka ikasema kwamba zile pembejeo mbegu ambazo anagawa eti kwamba ni za ufisadi, anatumia pesa za kaunti vibaya, mara anawatenga watu ambao ni Wakale, anapewa Waluhya pembejeo. So maneno kama hayo, maneno ya Tawe Movement yameweza kufungia serikali ya William Ruto upande wa Western part of Kenya. Na ukiweza kuangalia George Natembeya is among those leaders ambao wako ndani ya muungano wake Rigathi Gachagua, muungano ambao unasema kwamba serikali ya Mheshimiwa Ruto ni serikali ya one term. Na nielewa mpenzi mtazamaji, so nina imani kwamba mmeweza kuelewa kwamba wanamuinda kutokana na siasa. Mnanielewa? Tawe Movement imeweza kufungia nje serikali ya Bwana William Ruto. For example, juzi palikuwa na mazishi upande wa Trans Nzoia. Kiongozi mmoja ambaye ni MCA akajaribu kupitisha ujumbe wake Rais William Ruto kuelekea kwa wananchi. Wananchi walimwambia kwamba hatusikilizi huyo mtu, huyo mtu ni muongo, huyo mtu hatumtaki, tunasubiri 2027 tumchukue nyumbani. Na serikali haijaweza kusikia vizuri jinsi ambavyo Natembeya anaendelea kufanya ground inakataa hiyo serikali.
Njaa, umaskini, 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 ukabila, ukabila, mafuriko, mafuriko, kiangazi, magonjwa, vifo, visau, Ford Kenya, Ford Kenya. Asante.
I think sababu nyingine, mpenzi mtazamaji, ni kujaribu kumuuzia uoga George Natembeya asije akahusiana na viongozi wa upinzani. Ha? Hii ni kujaribu kumtishia George Natembeya asije akajiunga na viongozi wa upinzani, because hata wewe umeweza kusikia Rigathi Gachagua akitaja George Natembeya. Kuna dhana ama kuna fununu kwamba George Natembeya huenda akaweza kuingia ndani ya mrengo wake Rigathi Gachagua, kitu ambacho kitafanya na unaelewa kwamba George Natembeya yuko na ushawishi mkubwa sana kutoka eneo la Western part of Kenya. So kile kitendo cha kuingia ndani ya mrengo wa Rigathi Gachagua wa One Term Movement kitakuja kumnyima William Ruto kura kutoka eneo la Western part of Kenya. So ni kitu gani ambacho watafanya ili Natembeya asije akaingia ndani ya hilo vuguvugu? Ni kumuuzia uoga kwamba tukiona ukijaribu kuvuka upande ule mwingine tunakufungulia kesi. Unaelewa, wanasiasa huwa wanaogopa sana kesi. Baadhi ya wanasiasa huwa wanaogopa kesi. Kuna wengine ambao wakitishiwa wanakunja mikia. Anyway, I don't know what is your take, but what President Ruto has started will not add him more votes. Instead, it will subtract more votes from his basket. What is your take, ladies and gentlemen? Good morning.